Toa tafsiri ya Sura Al-Fatir aya 25, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir.
Hakuna kaumu yeyote ile ambayo hakupita humo nabii.
Kuzibughzi dini zingine au kuzikataa moja kwa moja inaswihi?
Hapana kabisa, kwa sababu ni kukataa rehema za Mwenyezi Mungu ambayo haichagui watu fulani.
Hisani ya saba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoandikwa katika kitabu cha Muhisani ni ipi?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tunafanya kambi ya malezi hapa Mlimani Sita. Namuomba huyu kijana ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Musa Njile kutokea katika tawi la Nangayo.
Toa tafsiri ya Surat Yusuf aya 88, la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun.
Hakuna atakaye tamana rehema za Mwenyezi Mungu ila wenye kukataa amri zake.
Uzitaje hisani sita za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizoandikwa katika kitabu kuanzia kurasa 70 mpaka kurasa 77.
Kuondoa shiriki, kutufahamisha kwamba sayansi na dini ya Waislamu hapingani, kutubainishia kuwa elimu haina mpaka wala mwisho, kutuambia kwamba kila ugonjwa una tiba yake, kutufahamisha kwamba tusikate tamaa, Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe dhambi zetu tukitubu.
Kamilisha sentensi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa fundisho kwamba jitihada ya kweli huwa.
Jitihada ya kweli huwa hasirani na haipotei bure.
Je, dua au maombi ya masingasinga wa Hindu mabaniani hukubaliwa?
Bila shaka kwa ajili ya utafutaji wa mwongozo, dua ya kila mtu hukubaliwa.
Uieleze hisani ya sita ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoandikwa katika kitabu cha Muhsani.
Alistawisha usawa wa kibinadamu baada ya kufutuliwa mbali matabaka tabaka baina ya watu.
Fadhila na ubora wa mtu unatokana na nasaba yake au kabila lake au ukoo wake.
Fadhila na bora wa mtu unatokana na uchamungu wake au takwa yake.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, unsur akhaka zaliman au madhluman, yani msaidie ndugu yako hata kama awe ni mdhalimu au mdhulumiwa. Mtume alipoulizwa kwamba mdhalimu atasaidiwaje, alijibuje?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijibu kwamba tumsaidie mzalimu kwa kumzuia asiweze kudhulumu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaenda katika vita ya Uhudi, watu wawili walitoka Makka walikutana naye na kusema wanataka kusilimu na kushiriki katika vita, na walimwambia kwamba walipotoka Makka waliwaambia makafiri kwamba hawatowasaidia Waislamu. Mtume aliposikia hilo alisema nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kwamba washiriki katika vita hii itakuwa ni uvunjaji wa ahadi.
Kamilisha sentensi ifuatayo: yeyote yule aliye duni au aliyetukuka wote.
Yeyote yule aliye duni au aliyetukuka wote wako sawa mbele za Mwenyezi Mungu.
Mapigano mengi husababishwa na nini?
Mapigano mengi husababishwa na imani ya kwamba bali nasi dini za wengine ni za uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuta swala hilo.
Toa tafsiri ya Sura Al-Fatir aya 25, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir.
Hakuna kaumu yeyote ile ambayo hakupita humo nabii.
Kuzibughzi dini zingine au kuzikataa moja kwa moja inaswihi?
Hapana kabisa, kwa sababu ni kukataa rehema za Mwenyezi Mungu ambayo haichagui watu fulani.
Hisani ya saba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoandikwa katika kitabu cha Muhisani ni ipi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwamba tuwe na adabu kwa kila mtakatifu wa kila kaumu.
Tuseme nini tukisikia mtu akidai kwamba alishawahi kuja mja wa Mungu au mtume au nabii katika Amerika au Afrika?
Tunatakiwa kusema kwamba unachosema ni sawa tu, kwa sababu Qur'an tukufu inasema alipita mwongozi katika kila kaumu.
Kwa nini Waislamu wamezuiwa kutaja viongozi au miungu wa wasio kwa Waislamu kwa ubaya?
Kwa sababu wasio Waislamu watajisikia vibaya na kutukana Mwenyezi Mungu.
Je, inaswihi tukisema dini ya Mayahudi au Wakristo au dini ya Kibaniani hawana heri ndani yao?
Qur'an tukufu inakataa kabisa hayo, bali Qur'an tukufu inasema tutende mazuri ya dini zingine na tuzisifu.
Tunatakiwa kufanya nini wakati vita vinaendelea na maadui wakiona watashindwa na kuomba vita visiendelee?
Waislamu wanatakiwa kuacha mapigano pale pale na hawatakiwi kutumia fursa hii kuwamaliza.
Ni nini mzizi wa maendeleo ya kielimu?
Mzizi wa maendeleo ya kielimu ni uhuru wa mawazo.
Ni nini tafsiri ya Surat Al-Baqara aya 257, la ikraha fi din kad tabayyana rushdu min al-ghayy?
Haipaswi kuwepo na kulazimishana katika mambo ya dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu amebainisha katika mwongozo na upotofu.
Toa tafsiri ya Surat Al-Baqara aya 229, walahunna mithlu allazi alaihinna.
Haki walizonazo wanawake ni sawa na walizonazo wanaume.
Taja jina la mtu wa kwanza aliyestawisha haki za wanawake na aliwafaradhisha wazazi na wanaume waume zao wawape hisa yao.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Je, mvua huwa inanyesha kwa sababu ya nyota fulani au kwa agizo la Mungu?
Mara zote mvua huwa inanyesha kwa agizo la Mwenyezi Mungu.
Vizuri sana.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.